ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunajina biha min jamil ahwal wal afat wa taqdi lana biha jami' al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna bi aqsa al ghayat min al khairati fil hayati wa ba'da al mamat wa ba'd. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzili ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahu alazim. Tukiendelea na mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani, pale nyuma tulieleza fadhila, ubora, utukufu wa mwezi wa Ramadhani. Leo kidogo insha Allah tutajaribu kueleza saum. Na saum ina sehemu nyingi za kuelezwa. Ukitizama upande wa kiafya, Mtume salama ametuambia sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Ukitizama kwa upande mwingine wa kibinadamu utakuta kufunga ni ndio kusubiri. Yaani mtu unaacha chakula chako, unaacha mambo yako kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kuna kusubiri. Kufunga kuna mafunzo mengi sana ambayo anayefunga unajifunza kuvumilia wakati mambo pengine yamekuwa mazito. Leo tutazungumza jambo ambalo wengi pengine hawajalizingatia kuwa ni muhimu sana katika saumu. Lengo la saumu haswa katika mwezi wa Ramadhani inatufunza yani ni vipi tutakabiliana na majanga ama matatizo ya njaa. Vipi tutakabiliana na njaa inapotokea katika nchi, ama vipi tutakabiliana na hali ya udhaifu, watu wanyonge hawana, wengine wanayo, vipi ile balancing tutafanya namna gani? Huyu hana, huyu anayo. Hapa tunakuta saumu inatufunza jambo ambalo ni zito sana. Tutaanza na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayotuambia, man fatara fihi saiman, atakayemfuturisha mwenye kufunga, kana maghfiratun lidhunubihi, itakuwa sababu ya yeye Mwenyezi Mungu kumsamehe madhambi yake. Wa itqu raqabatihi minan nar, na ndio itakuwa sababu ya yeye kujikomboa na moto. Wa kana lahu mithlu ajrihi min ghairi an yunqas ama yanqus min ajrihi shay, bila ya yule kupunguziwa thawabu yoyote, yeye atapata thawabu kama zile za yule alofunga. Thawabu alizofunga mwenye kufunga alizopata, na wewe utapata mfano wake, sio zile zake, kuonesha umuhimu wa watu kufuturishana. Kufuturisha mtu ni pale amefunga, imefika jioni, umempa kitu akala, hapo umemfuturisha. Ukimfuturisha mtu aliofunga, baada ya kufika wakati wake wa kufungua, utapata thawabu hizo tunazosema. Mwanzo utasamehewa madhambi yako, utajikomboa na moto, na utapata malipo sawa na yule uliomfuturisha bila yeye kupunguziwa katika zile thawabu zake. Tutizame jambo la ajabu katika Ramadhani. Ramadhani tunaambiwa tufunge, lakini ukija katika hikma ya Ramadhani utakuta haswa Ramadhani lengo ni kupambana na njaa na kupambana na uzito ambao watu walionao. Tutizame kwa mfano, tajiri anafunga, maskini anafunga. Tajiri ana chakula chake cha mchana, maskini pengine chakula cha mchana hana.
Wote wamefunga. Huyu kile chakula chake cha mchana atakieka, ama kama ni budget yake itakuwa kidogo ameiregeza. Kile alichokuwa akibajetia kuwa atatumia kwa lunch hakuna katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo anaambiwa yeye ampe yule ambaye pengine hana hiyo budget ya lunch, apate ile futari. Kwa hivyo unakuta tajiri anakaa na njaa mchana mzima na ana kitu cha kula. Kile ambacho anaweza kula anakieka. Alafu anaambiwa kuna mwingine hana hiyo futari, mpe futari ile. Ndio hapo Mtume salama anatuambia man fatara saiman, atakayemfuturisha alofunga. We unacho, kuna mwingine hana. Katika kile ungekula mchana unamfuturisha mtu. Kwa hivyo unaona hapo balancing inapatikana. Kwa hivyo ikiwa watu watajifunza tabia kama hii, wajizoeshe mambo kama haya. Mimi naweza nikajinyima, lakini kule kujinyima kwangu kukamnufaisha yule ambaye hana. Huyu amefunga kwa sababu hana, na wewe umefunga kwa sababu unacho. Kile ungekula unakieka, alafu naambiwa mpe yule ambaye hana chakula. Hii hikma ya kwanza, kuweka watu wenye kitu wawe na huruma na wasiokuwa na kitu. Wanapoumwa na njaa huwa wanajifunza, kumbe njaa ndio hii. Je, wale ambao hawana chakula siku zote wanasikia namna gani? Kwa hivyo akiambiwa mpe mwenye hana, kile angekula mchana inakuwa wepesi. Kwa hivyo hii ni moja katika hikma za mwezi wa Ramadhani, kulishana chakula. Ndio imehimizwa sana. Wewe ukiwa umefunga mfuturishe mtu. Baadhi ya maswahaba waliposikia jambo hili kuwa unapomlisha mtu chakula wakati wa kufuturu, basi Mwenyezi Mungu anakulipa thawabu sawa na zile zake alizofunga, na anakufutia madhambi yako na anakukinga na moto. Ikawa kila mtu ana hamu amfuturishe mtu. Maswahaba wakaambia, ya Rasulullah, laisa kulluna yajidu ma yuftiru bihi saim, sio kila mmoja wetu anaweza kuwa na kitu cha kumfuturisha alofunga. Tuna hamu tupate thawabu kama hizo, tupate khairi kama hizo kwa kuwafuturisha watu, lakini wengine wetu hatuna chochote. Mimi mwenyewe sina chakula, umesema nikimfuturisha mtu nitapata khairi kama hii, hii khairi nitaipata vipi? Mtume sallam akawaambia, yu'ti Allahu hadha thawab, yu'ti Allahu hadha thawab, Mwenyezi Mungu anampa thawabu hizi liman fatara saiman ala tamra. Thawabu hizi Mwenyezi Mungu atampa mtu anayemfuturisha mwenzake kwa tende tu moja. Imefika wakati wa watu kufuturu, umekaa na mwenzio ukachukua tende moja ukampa akala, basi utapata thawabu hizi ambazo zimetajwa za kumfuturisha alofunga. Kwa nini Mtume sallam akatumia neno hili tende? Akasema mwenye kukosa tende basi maji. Kwa nini alitanguliza tende? Na tende haipatikani kila mahali, inapatikana nchi za Uarabu peke yake na nchi za joto, sehemu kama hizo, pande za Persia, Arabuni kule ndio tende zinapatikana. Kwa nini akasema kufuturisha mtu kwa tende? Kwanza tende ukiitizama ina siri kubwa sana. Wataalamu wanakuambia ni kama vile glucose. Mtu ukiwa umekimbia, umechoka, umekaa na njaa muda mrefu, ile glucose ukila inakimbia katika matumbo haraka haraka, inalainisha ile tumbo ili ukiwa na hamu ya kula utakula. Umechoka, ile glucose inaingia katika matumbo mara moja, inaanza kusafisha ile digestion system yako, alafu ukienda kula itakuwa uko sawa. Kwa hivyo tende, faida ya kwanza ndio hiyo. Tende ukila baada ya kukaa na njaa muda mrefu haiwezi kukudhuru. Badala ya kukudhuru, itaingia katika system ile, itasafisha ile system, italainisha tumbo. Ukienda kuswali unafanya mazoezi ile tende ipate kuenea mwili mzima. Ukishaswali magharibi ndio unakwenda sasa kukaa chini kula. Hii ni hikma ya kwanza. Mtume akasema wafuturu watu kwa tende. Wakikosa ni maji. Maji pia kazi yake ni ile ile, inalainisha ile system ya digestion, inakuwa nyepesi kufanya kazi kwa sababu imekaa muda mrefu bila kufanya kazi.
Kuna hikma nyingine katika tende. Tende inapatikana Arabuni na Waislamu wanafunga ulimwengu mzima. Kuna siri gani katika tende? Wanazuoni baadhi ya wale wadadisi wa ilmu ambao wenye kukaa wale wakubwa wa kufikiri wanasema tende ni njia moja ya kuwaunganisha Waislamu ulimwengu mzima kuwa ni kitu kimoja. Tende inapopatikana Arabuni, kila Muislamu huja katika fikra zake. Mtume alisema tufuturu kwa tende, kwa hivyo anahitaji tende na haipatikani huku, atakuwa na mawasiliano mazuri na sehemu kama zile. Wale wanaelewa mwenye kufunga anahitaji tende, na tende ni dunia mzima wanafunga. Vipi tutahakikisha tende zimewafikia? Kwa hivyo tende inaamsha hisia ndani ya mioyo ya Waislamu kuwa Uislamu, innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu ni ndugu, wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, na umma wa Waislamu ni umma moja. Kwa hivyo watizama, ikiwa kitu hiki kinapatikana huku, Muislamu ulimwengu mzima anaweza akafaidika nacho, na ikiwa kinapatikana kwingine ambako sio Arabuni, kitu kingine sio tende, pia Waislamu wana haki ya kufaidika nacho, Waislamu wote ulimwengu mzima. Kwa hivyo inakuwa Uislamu ni kitu kimoja na ni dini moja, na yote wanayoyafanya ni mamoja. Ndio Uislamu, lengo la Uislamu. Hija watu wanakwenda Maka wote dunia mzima kuonesha hawa ni watu wa moja popote walipo. Tende ikipatikana Arabuni ienee ulimwengu mzima, na kitu kingine kisichokuwa tende kikipatikana sehemu zingine pia ienee, iweze kuwafikia hata wale walio Arabuni. Na tende lao itagawanywa, waliofunga wote ulimwengu mzima watapata, wote watapata, na watafungua muadhini na tende bila kufungua na maji, kwa sababu Mtume sallam aliposema fungueni kwa tende, anajua itawafikia kila mahala walipo. Kwa hivyo kuna siri hii inapatikana sehemu moja, lakini amri ni kuwa ienee sehemu yote, na kitu kingine chochote kikipatikana sehemu nyingine sokuwa hiyo, pia kitu kile kienezwe ulimwengu mzima, kienee katika mikono ya Waislamu. Kwa hivyo Waislamu lau watakaa watizame dini namna inavyowaendesha na watekeleze amri zilizoamrishwa katika dini, utakuta malengo ni makubwa zaidi ya vile sisi tunavyoona. Malengo ni makubwa zaidi, sisi yetu ni kutekeleza tu kama tulivyoamrishwa. Fungueni kwa tende. Tende inapatikana wapi Arabu? Sisi tunazo, fulani hawana. Iye wale. Inajenga ule undugu, inajenga yale mapenzi. Na watu wanapokaa pamoja kutaka kuanza kula kile chakula cha mwanzo, watakaa matajiri, maskini, watoto, wazee, wamama, wote watakaa pamoja kwa lengo moja. Time ikifika tule kwa pamoja, kuonesha ibada kama hizi kwa upande mwingine zinawaunganisha watu pamoja, zinajenga undugu, zinatia mahaba, zinawafanya watu kutizamana, huyu yukoje, huyu yukoje, huyu anayo, huyu hana, asokuwa naye tumweke vipi, sisi tunayo tutatumia vipi kile tulichonacho. Hii ndio lengo la Mtume sallam kutuambia mwenye kufunga akimfuturisha alokosa, mwenye kosa atamhitaji yule mwenye kitu, na mwenye kitu atamhitaji yule, kwa sababu ya zile thawabu zipatikane katikati yao. Ansema waman ashba'a fihi saiman, na yule atakayemkaribisha mtu nyumbani kwake ampe chakula ale paka ashibe, kana lahu maghfiratun lidhunubihi wasaqahu rabbuhu, itakuwa amesamehewa madhambi. Wasaqahu rabbuhu min haudhi, Mtume anasema na Mwenyezi Mungu atamnywesha yule aliyomlisha mwenye kufunga mpaka akashiba, min haudhi, katika kisima changu ambacho kitakuwako kule peponi, watu watakunywa kutokana na hicho kipima. Shurba, kinywaji ambacho la yadhmau baadaha abada, hatusikia kiu tena maisha yake. Kumlisha mtu mpaka akashiba. Ndio unakuta katika mwezi wa Ramadhani, fanya kidogo uwe unawaalika watu nyumbani kwako kuja kula kufuturu na wewe. Kule kualika watu kufuturu nyumbani kwako kunajenga undugu, Kule kualika watu kufuturu nyumbani kwako kunawasaidia ambao uwezo wao ni mdogo, hawezi kupata ile futari. Na umeambiwa malipo makubwa sana, kunywa katika kisima cha Mtume siku ambayo kutakuwa na kiu kubwa sana, lakini watakaokunywa katika kile kisima hawatosikia kiu tena katika maisha yao. Ndio anasema man ashbaa fihi swaiman, atakayemshibisha atanyweshwa katika hicho kisima cha Mtume, kinywaji ambacho hatosikia kiu tena baada ya hapo. Hapa tunahimizwa wenye kitu watoe, wawatizame wasiokuwa na kitu. Hii ni fundisho moja katika mwezi wa Ramadhani. Na mwenye kitu tumesema mfano, unaweza kuwa na lunch uizuie, badala ya kuila, kwa sababu pia sapa unayo, utamtafuta yule ambaye hana hiyo lunch umpe iwe ndio futari yake. Kwa hivyo itakuwa watu wote wako katika ibada sawa, watu wote, huyu anamtizama huyu, huyu anamtizama huyu, na hii. Na hii inatuhimiza sana kutoa, kwa sababu Uislamu ni dini ya kutoa, Uislamu ni dini ya kutizamana, Uislamu ni dini ya kusaidiana, Uislamu ni dini ya kuwa pamoja. Ndio huyu hapa shairi anatuambia innal karima la yakhfa anka usratuhu. Huenda yule mtu mtukufu, mtu bora akawa na shida lakini akajificha, anaona haya kusema mimi sina, anaogopa kuambia watu ye hana, kwa sababu ni mtu anajiheshimu, ni mtu anajua Mwenyezi Mungu yuko, anajua riziki Mungu ndo anapeana, anaweza akapata, anaweza akakosa. Kwa hivyo anaficha, anaona hiyo ni aibu, hataki watu waijue. La yakhfa anka usratuhu, ule uzito wake unaweza ukajificha. Hata tarahu ghaniyan wa huwa majhud, mpaka ukimwona unaona mtu ni tajiri, ameamka asubuhi, ameoga, amefua nguo yake imetakata, amejipaka mafuta usoni kwake, amechana nywele zake, akitembea unaona huyu hana shida yoyote, huyu ni mtu. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni mtu mkarimu, anajichunga, anajiheshimu, anajitizama, anaogopa kuombaomba. Kwa hivyo anasema huenda mtu akawa ana shida lakini ikafichika ile shida yake kwa sababu ya yeye kujiheshimu ile nafsi yake. Na kuna mwingine ni bakhili tu, walilbakhili ala amwalihi ilal, na mtu anaweza akawa yeye ni bakhili lakini katika mali yake kuna mambo mengi ilal, yani aibu nyingi zinapatikana katika ile mali yake. Ana njaa hali, watu wana shida hawatizami, huo ndio ubakhili. Anasema rizqul uyun, riziki yake watu wanaiona kuwa anacho, fulani ana kitu, alaiha au jusud, lakini katika kile tunachokiona anacho kuna shida nyingi sana. Pengine hali anaweza akanunua maziwa watoto wanakunywa sturungi, anaweza akanunua nyama watu wanakula pengine mboga kila siku, hawakuli hawali nyama hata siku moja, kwa sababu ya yule bakhili. Kuna moja katika mabakhili alikuwa bakhili sana, ikawa yeye ameweka jam ile ya kupaka kwenye mkate, ikawa akinunua mkate ugusa tu kwenye ile jam, hapaki, anaigusa tu, ikishagusa ile jam basi anakula. Na watu katika mji wanalia, wanasema huyu mtu ana pesa, ana kila kitu, lakini hasaidii mtu. Huyu mtu ni bakhili, huyu mtu anatia watu dhiki. Ingekuwa ni tajiri jirani yetu tungekuwa hatuna shida, lakini huyu angekuwa ni mtu mkarimu tungekuwa hatuna shida, lakini ubakhili, ye mwenyewe hali mwenyewe anajipinda. Basi ikafika wakati akafa. Alipokufa akaja mtoto wake. Mtoto wake akarithi ile mali. Aliporithi ile mali akatembea tembea akitizama mali ya baba yake, akaona mkate na mikwaruzo kwaruzo juu yake. Akauliza, na hii jam nimeona hapa ina mikwaruzo kwaruzo juu yake ni nini? Wakaambia baba yako alikuwa hapaki mkate jam, ile siagi hapaki. Ye ugusisha pale kwenye ile ndio ukaona hiyo michoro michoro juu ya hiyo siagi. Akaambia baba yangu ndio Mungu amemwangamiza, alikuwa anachezea mali sana. Mtu kama huyu ndio sababu ameangamia, kwa sababu ya kuchezea mali na kuvuruga mali. Wakaambia Huyu mwenye kugusisha mkate juu ya siagi anachezea mali, anavuruga mali, wewe utafanyaje? Akasema mimi hata huu mkate hiyo jam sitoigusa, nitakuwa nikionyesha tu hivi picha basi. Ikishamulika ile jam nitakula, sitogusa kabisa. Kwa hivyo unaona ubakhili ndio shida hiyo. Watu wanacho hawali. Utamuona ni tajiri kwa macho, lakini hali yake ni maskini. Anasema tuache hao. Idha takaramta an badhil qalil walam taqdir alayhi. Anasema ukijifanya wewe ni mkarimu ukawa unatoa kile kidogo ulionacho, anasema unapojipinda ukawa na kitu unatoa kile kidogo ambacho ulichonacho, unajifanya mimi ni mkarimu na kidogo, lakini unatoa kile kidogo ulichonacho. Ama ukawa unazuia kile kidogo ulichonacho, ukawa unapea kwa kidogo, yani unapeana kidogo kidogo sana, basi hujawa mtu mkarimu. Anasema idha takaramta an badhli alqalil, unapofanya ukarimu wa kutoa kile kitu kidogo, wala taqdir ala saa, na huna uwezo wa kutoa kile kingi, lam yadhhar aljud, basi ule ukarimu wako hauonekani. Butha nawal, toa kile Mungu amekupa. Wala tamnauka qillatuhu, ule udogo wake usikuzuie wewe kutoa. Fakulu ma sada fakran fahuwa mahmud, kila kinachozuia umaskini, kinachoshibisha mwenye njaa huwa ni chenye kupokelewa kwa uzuri na chenye kukubalika. Hivi ndio tunaambiwa, tumeambiwa tutoe, na wenye kutoa wanaoneshwa wasiwe mabakhili na wasiwe namna hii. Kuna bwana alikuja kwa Mtume sallam akaambia Rasulullah, dullani ala amalin yudkhilni aljanna, nionyeshe kitendo ambacho kitaniingiza peponi. Qala i'tiq an-nasama, mkomboe, ikomboe roho ya mtu, yani mkomboe mtumwa, ikomboe roho ya mtu, yani mtoe mtu katika shida. I'tiq an-nasama wafuka raqaba, na ikiwa mtumwa umnunue, umtoe katika utumwa. Qal, akaambia ya Rasulullah, e mtume wa Mwenyezi Mungu, awalaisa wahidan, kukomboa mtu, i'tiqi nasama, yani kutoa mtu katika utumwa, nafsi ya mtu, na kumwacha mtumwa huru, si ni kitu kimoja tu? Mimi nimetoa pesa, nimemkomboa mtumwa ambaye alikuwa chini ya utumwa, ama nimekuwa na mtumwa wangu nikamwacha huru, si ni kitu kimoja? Mtume akasema la, ni vitu viwili tofauti. Akaambia itqu nasama an tanfarida biitqiha. Itqu, ukiwa kumkomboa mtumwa ni kutoa, yani mtu umemtoa katika ule utumwa. Anasema wafaku raqaba, na kumkomboa mtumwa ni kumwacha huru ule mtumwa ulionayo. Na faku raqaba, kumtoa mtu katika utumwa ni kutumia gharama yako imtoe mtu katika ule utumwa. Sasa tofauti ni hivi, wewe una mtumwa, kumwacha huru ndio itqu nasama, na huna mtumwa lakini kuna mtumwa mahala fulani ametekwa, yuko kule, ukatoa thamani kwenda kumnunua yule mtumwa huyo. Basi hapa na mtume anawaambia itqu nasama ni wewe kumwacha mtumwa huru, wafaku raqaba ni kutoa thamani ya kuweza kumkomboa yule. Hakuna watumwa siku hizi, tutafanyaje tupate thawabu kama hizi? Ndio pale mtu narudi katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia alam naj'al lahu ainain, mwanadamu hatukumjalia macho mawili, walisana wa shafatain, na ulimi na midomo miwili, wahadainahu najdain, na tukamuonesha njia nzuri mbili, hii njia ya mbaya na hii nzuri. Njia mbaya itakupeleka kwenye mateso na Mwenyezi Mungu, njia nzuri itakupeleka katika kheri na Mwenyezi Mungu, thawabu. Huku utapata madhambi, huku utapata. Mwenyezi Mungu amezilainisha Na amekupa akili, amekupa macho, amekupa fahamu ya kujua hii njia ni mbaya na hii ni nzuri. Akaambia falaktahama alaqaba, kwa nini basi uvunji kile kizingiti kilichosimama kati yako? Kizingiti kilichosimama kati yako hapa Qur'ani imekusudia mtu mwanadamu yuko katika mambo mengi sana. Mambo yako mengi yanakuwa mazito, kuna shida, maisha pengine magumu, mambo yanakuwa mazito sana. Hiyo ndio kizingiti. Falaktahma, kwa nini huvunji kile kizingiti mbele yako? Mambo yakawa ni mepesi kwako, maisha yako yakawa ni mazuri, ikawa unaishi maisha ya starehe. Mungu amekupa macho mawili, akakupa na midomo miwili, na akakuongoza njia ya kukupoteza na njia ya kukuongoza. Kwa nini huvunji kile kizingiti? Anasema falaktahma alaqaba. Kwa nini huvunji kile kizingiti kilichosimama mbele yako? Yaani kupata kuona haya ambayo Mwenyezi Mungu amekuambia. Wama adraka mal aqaba, na hicho kizingiti ni kipi ambacho unaambiwa ukivunja, ukitoa mbele ya macho yako, maisha yako yawe mazuri, uwe na raha, uwe una shida yote katika hii dunia. Anasema fakku raqaba, kumacha mtumwa huru. Kumwacha mtumwa huru. Vipi? Una pesa, mtumwa yuko kule ameteswa, basi unatoa zile pesa, unatoa zile pesa zako, unamkomboa yule anatoka katika utumwa. Fakku raqaba, kumwacha mtumwa huru, kumkomboa mtumwa. Kuna kumwacha huru ukiwa naye na kuna kumkomboa akiwa huna, yuko kwingine ametekwa. Hakuna watumwa, tufanyeje? Au itaamun fi yaumin dhi masghaba, ama kutoa chakula kuwalisha watu wakati njaa imekuwa ni kubwa sana kwa watu. Hapo unakuta Qur'ani bado inaturudisha kwa kulishana chakula. Amesema kuna kizingiti mbele yako ambacho kinakuzuia kuona mazuri ndio haya na mabaya ndio haya. Kizingiti hiki utakitoa namna gani? Kwa kumwacha mtumwa huru, kumkomboa mtumwa. Kumkomboa mtumwa ni kutoa thamani inayoweza kumkomboa mtumwa ukawalisha watu chakula, au itaamun fi yaumin dhi masghaba. Wanaolishwa ni kina nani? Yatima dha makraba, yatima yule yatima, mtoto ambaye hana wazazi, una ujamaa naye, mtoto wa ndugu yako, mtoto wa jamaa yako huyo, ukamtafuta huyo ukampa chakula. Ndugu yako hana kitu. Mtume sallam anatuambia as-sadaqa ala al-fuqara'i sadaqa wa alidhirahim sadaqa waswila. Ukitoa sadaka ukampa maskini, hiyo inakuwa sadaka. Na ukimpa jamaa yako alokaribu, kwa sababu ana haja na kile, ana shida, unaandikiwa thawabu mara mbili. Unaandikiwa thawabu ya kumtoa jamaa yako katika shida, na unaandikiwa thawabu ya kumuunga, kujenga urafiki na kujenga undugu naye. As-sadaqa ala al-masakini sadaqa. Sadaka ukiwapa maskini unaandikiwa umetoa sadaka. Wa ala dhirahim, na ukimpa yule ambaye una ukoo naye, sadaka waswila, inakuwa umetoa sadaka na umejenga ule undugu wenu. Kwa hivyo unapata thawabu mara mbili kwa yule aliyokaribu nao. Sasa utakuta kuna watu katika mwezi huu wa Ramadhani wana jamaa zao hawana futari, hawawatizami wao, wanapeana mbali. Mtu aonekane amepeana kwa maskini, aonekane katika mji naye amepea. Kwa nini hutafuti ndugu yako, jamaa yako ambaye hana na yuko karibu naye ukampa, ili upate thawabu mara mbili? Ukipeana kwa wale wa mbali inakuwa mara moja, umetoa sadaka, umepeana. Lakini ukimpa yule jamaa yako aliyo karibu na wewe kwa sababu hana, basi inakuwa ni kama umetoa sadaka na umeunga ule ukoo. Kwa hivyo unapata faida mara mbili. Kwa hivyo kitu kikubwa katika mwezi wa Ramadhani ndio hiyo, tunahimizwa kulishana chakula. Hapa tunaambiwa fakku raqaba ni kumkomboa mtumwa, lakini Mtume alifafanua akasema kumkomboa mtumwa ni kutoa thamani ya kutosha kumkomboa yule mtume. Ndio Qur'ani ikasema au itaamun, ama kuwalisha watu. Ile gharama ya kutosha kumkomboa mtumwa, ukawaita watu ukawapa chakula ukawalisha, hasa katika mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hivyo Ramadhani tunaambiwa tufungwe.
Tufunge na tunahimizwa kutoa sana. Anza na jamaa zako wa nyumbani, upate thawabu ya kutoa sadaka na thawabu ya kuwaunga wale jamaa zako. Hiyo jambo la kwanza. Jambo lingine katika kutoa katika mwezi wa Ramadhani ambao ni muhimu sana, Mtume salama atuambia afdalul a'mali ba'da al-faraid idkhalu sururi ala almuslim, amali bora utakayoifanya baada ya kutekeleza yote ulioamrishwa, umeswali, umefunga, umetoa zaka, umefanya kila kitu, kitendo gani kingine ukifanya kitakuwa ni bora sana mbele ya Mwenyezi Mungu? Mtume anasema afdalul a'mal, kitendo kilicho bora sana baada ya faraid, baada ya kutekeleza ya lazima, idkhalu sururi ala muslim, kumuingizia Muislamu furaha, kumfanya afurahi. Masahaba wakamuuliza Mtume, wama idkhalu surur, vipi tutampa mtu furaha, tutaingiza furaha ndani ya mtu vipi? Anasema ukishakamilisha yale ulioamrishwa, jambo la kheri, jambo bora ni kumfurahisha Muislamu, kumfanyia jambo la kumfurahisha. Wakamuuliza, vipi tutamfurahisha mtu? Mtume sallam akamwambia, saddu jawata, kukinga ile njaa yake, yani kumpa kitu akala, atafurahi. Wafak kurbata, wafuka kurbata, na kumtoa katika shida aliyomo. Hiyo ndio kumfurahisha. Kumfurahisha mtu alionjaa na mwenye njaa ni kumlisha akala akashiba, atafurahi, na akiwa katika dhiki ukamtoa. Hiyo ndio kuwafurahisha. Kwa hivyo katika mwezi wa Ramadhani hizi ndio ibada tunatakiwa tufanye sana. Kuna swala za usiku, kuna dhikri, uradi kuleta, kuna kuomba dua, kuna mambo mengi ya kufanya. Lakini hili la kulishana tumeliacha nyuma sana. Ukiwa na kitu mlishe mtu. Unaambiwa kumfurahisha Muislamu ni kumlisha akashiba, ama akiwa katika dhiki ukamtoa katika ile dhiki. Na kile kidogo ulichonacho usije ukaogopa ukaona nikitoa kidogo. Mwenyezi Mungu anatuambia nini? Wama anfaqtu min shay'in fahuwa yukhlifu, utakachokitoa katika yale ulionayo basi Mwenyezi Mungu atakuletea kingine. Kwa hivyo katika mwezi wa Ramadhani huu kitu kikubwa tunahimiza ni watu kufunga na kutizama wenye shida. Ukisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahimiza sana watu kutoa. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna, ama atakaye toa na akamcha Mwenyezi Mungu na akatoa sadaka kwa uzuri, anasema fasanu yasiruhu lilyusra, tutafanya mambo yake yawe mepesi. Fa amma man a'ta, atakayepeana, wattaqa, na akamwogopa Mwenyezi Mungu, yani anatoa kwa sababu Mwenyezi Mungu amemwamrisha, wasaddaqa bil husna, akatoa sadaka kwa njia nzuri, fasanu yasiruhu lilyusra, tutamfanyia mambo yake yawe mepesi, kazi zake zitakuwa nyepesi, mambo mabaya Mungu atamkinga nayo kwa sababu ya kule kutoa. Wa amma man bakhila wastaghna, ama atakayefanya ubakhili, wastaghna, na akawa mgumu hataki kutoa, wakadhaba bil husna, basi ikawa anakadhibisha, haamini kuwa yale ambayo anaambiwa akitoa atapata mazuri, basi fasanu yasiruhu lil usra, tutamfanyia mambo yake atakuwa mazito, maradhi kila wakati katika boma yake, shida kila saa atakuwa anapata. Na Uislamu unaohimiza sana watu kulishana chakula. Katika kulishana chakula kuna njia nyingi sana Uislamu umeweka. Hapa Mtume sala anatuambia man du'iya ila alwalima au nahwi, atakayeitwa katika chakula cha karamu ama mfano wake aende. Na hadithi nyingine anasema akikataa basi amekhalifu amri ya Mtume. Ukiitwa nenda. Na chakula cha kuwaita watu ni nyingi katika Uislamu, imefanya mambo mengi sana. Unaambiwa kuna chakula kinaitwa qira, alqira. Umeijiwa na mgeni nyumbani kwako, ukatengeza chakula ukawaita majirani, ukaambia bwana, nimeijiwa na wageni, njooni tule pamoja. Kuna tuhfa, kuna chakula ambacho kinaitwa tuhfa. Hii ni chakula cha mwenye kuzuru, zair, mtu watu wamekuzuru, wametoka mbali, wamekuja kwako, naambia jamaa, nina wageni wananizuru, njooni. Hiyo chakula unaambiwa ukiitwa chakula kama hicho uende. Kuna tuamul wilada, kuna chakula mtu akishazaa mwanamke, Basi watu wanapika chakula, wanaita watu waje wale, kuonesha furaha kwa ile mazazi, mtu amezaliwa, chakula kimepikwa, watu wanakwenda wanakula. Kuna taamul maulud fil yaumi sabi, kuna ile akika, siku ya saba mtoto amefanyiwa akika, watu wanaitwa waende wale. Kuna alghadira, kuna chakula kinaitwa alghadira katika Uislamu. Hii chakula ni mtu akitahiriwa anapika chakula, anaitwa watu, mimi nimetahiri mtoto wangu, njooni tule. Taamul matam, kuna chakula cha matanga, mtu amefariki, watu wamesema iteni watu waje tule chakula, tuombe dua, tumrehemu, watu wanakuja wanakula. Hizi zote ukiitwa usikatae. Na wengine husema hiyo haifai. Kwa nini haifai? Wanaosema haifai wana yao wanafanya kama hiyo. Ukienda Saudi Arabia kuna chakula kinaitwa ashaul walidain, chakula cha wazazi wawili ikiwa walikufa. Unakaa baada ya muda fulani unawaita watu, unawaambia njooni twendeni tukale. Chakula gani? Taamu alwalidain ama ashaul walidain, chakula cha wazazi wawili walishakufa. Chakula chao vipi? Watu waje wale wawakumbuke, waombee dua. Hiyo ndio kama hii tunaofanya sisi, tunasema khitma. Mtu anafanya khitma, anaita watu, watu wanakuja nyumbani kwake, wanakula, wanaomba dua. Hii yote ni kuhimiza mambo mengi katika Uislamu ya kufanya watu wafanye chakula, watu wale. Kuna umejenga nyumba, nyumba imekamilika, unataka kuingia, unawaita njooni, nyumba yangu nimeijenga imekamilika, nataka kuifungua. Hiyo yote iko. Taamul qadim min safar, kuna chakula inapikwa kwa sababu mtu ametoka safarini, mimi nimekwenda mbali, nimerudi, nikifika jirani fulani amekuja, alipotea siku nyingi nini, chakula kinapikwa, watu wanakuja wanakula na yule jirani. Haya yote ni mambo yako katika Uislamu na yakatazwa. Chakula ni kitu kikubwa sana. Mtume sana anasema ifshu salam, salimianeni kwa wingi sana, wa at'imu ta'am, lishaneni chakula kwa kila namna. Kila sababu ndogo ikitokea, ita watu waje wale. Mgeni ameingia nyumbani kwako, ita watu wale. Umetoka safari tena, ita watu wale. Jambo lolote ambalo umejenga nyumba imekamilika, watu wale. Umezika maiti yako na nguvu zako, unaambia njooni tumuombe maiti yangu dua, watu wanakula. Hiyo inafanyika Saudi Arabia, wale wasiojua. Inaitwa ashaul walidain, chakula cha kulisha baada ya wazazi wawili kufa kwa muda, waje wakumbuke, wawakumbuke hao. Kwa hivyo kulishana chakula ni jambo limehimizwa. Atimu taam, lisheni chakula. Wasallu fil lail wan nasu niyam tadkhulul jannata bisa, mtaingia peponi kwa amani. Kwa haya inshallah Mwenyezi Mungu atie tawfik. Wa salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.